Mungu anamtokea Musa, na anapokuja anakuja na ujumbe, na ujumbe wake ulikuwa wazi sana ya kwamba nimekuja kuwatoa kutoka katika nchi ya utumwa ili mkaingie katika nchi ya ahadi, ambayo nchi hiyo ina mambo mawili makubwa. Hiyo nchi ya ahadi ni nchi kwanza ya uhuru, is a land of freedom, lakini pia hiyo ni nchi ya mafanikio, a land of prosperity. Kwa hiyo Mungu alikuwa clear ya kwamba siwachukui halafu nikawaache mahali fulani katikati. Hapana, siwachukui nikawaache katikati ya bahari ya Shamu, siwachukui nikawaache jangwani. Anawaambia ninawatoa mahali na ninawapeleka mahali pengine. Sikiliza anavyomwambia mstari ule wa 7 kutoka sura ya 3. Anamwambia hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Siku moja nilikuwa nazungumza na mtumishi wa Mungu mmoja mahali fulani, akanambia jinsi ambavyo alikuwa na kazi nzuri na Mungu akamwita, na baadaye hali ikawa ngumu sana kiasi kwamba akawa amekata majani ya migomba amewatandikia watoto wake wanalala. Sema usiku akaamka kama saa 8 akaenda kule kile chumba, na alikuwa anaishi kwenye nyumba hata umeme haina. Kwa hiyo akaenda na ile taa ya kandili. Anasema nikawa ninamwambia Mungu, hivi kweli Mungu unaona hali nilionayo? Wesha kufikia mahali mambo yanapita, alafu ni kama ndani kuna kaswali, hivi kweli Mungu anaona? Ili nisikilize, Mungu anamwambia Musa, anamwambia hakika nimeyaona mateso ya watu. Na Mungu anapoona mateso yako, Mungu anapoona mapito yako, si Mungu anayefurahia. Nisikilize, kuna wanadamu ukipita kwenye mateso wanafurahia, ukipita kwenye shida wanafurahia. Tatizo lako kwao ni habari ya kupiga simu huku na huko, umesikia mtu fulani, umesikia mama fulani, umesikia mzee fulani. Lakini nisikilize, ninazungumza habari ya Mungu ambaye akiona mateso yako hafurahii. God is God of a purpose. Mungu ni Mungu wa makusudi. Kila analolifanya anakuwa ana kusudi, na kusudi lake ni jema na kamilifu. Mungu anao mpango kwa ajili yako, na mpango wa Mungu kwanza ni mpango mzuri. Wanadamu wamepanga mipango mibaya against you my friend. Mimi natembea ninajua kuna mamia watu ambao hawanipendi, wangetamani niharibikiwe. Yaani wanapotembea ni kama fisi. Ushawahi kumuona fisi? Fisi anafuata mkono wa mwanadamu, anasema kuna siku utadondoka wewe, kuna siku utafanya nini? Haudondoki ndugu, huo anaenda nao mwenyewe. Kwa hiyo I know, najua wako wanaonikusudia mabaya, wako wanaonitabiria mabaya, wako ambao wangefurahi kusikia ZICC imesambaratika, lakini ashukuriwe Bwana, ninamjua yeye ambaye ana mpango mwema. Sikilizeni, your future is in the hands of God. Hatima yako iko kwenye mikono ya Mungu. Akija nabii anakuambia unajua nina neno kwa ajili yako ya maisha yako ya baadaye, waambie ninaye Baba ambaye ananitakia mema, anao mpango ninaujua, mpango wa Mungu ni mwema. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Wangapi wameokoka? Mungu ni baba yao. Let me see your hand. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako.